Asalamu alaikum. Habari za jioni. Hamjambo? Shekhe wa mkoa, Shekhe Sabaha, ambaye alikuwa shekhe wangu nilipokuwa Musoma, na leo nimekutana naye tena hapa. Watu wa pwani wanasema Mungu ni kibindu, tumekutana tena. Nimebindua kutoka kule Rungwe, nimerudi ukanda huu wa Bunda. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuta waumini hawa ambao tunashirikiana nao leo. Pia shekhe wa wilaya, mashehe mbalimbali maana kutoka Shinyanga, Mwanza, wanazuoni wa dini ya Kiislamu ambao wako hapa, na rafiki yangu ambaye amesoma Qurani hapa, tutakumaliza haya zote hapa hapa. Kwa hiyo shehe, tunakushukuru sana. Uwezo huo Mwenyezi Mungu awatilie na hao watoto, ili hata masomo ya shuleni wayakumbuke, wangekuwa wote wanapata division 1 kwa jinsi ulivyoshika neno la Mwenyezi Mungu. Hii Qurani tukufu imelala kichwani kwako, uwarithishe na hawa wengine, na vijana wana jambo la kujifunza kutoka kwao. Pia Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bunda mjini, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi na katibu tawala, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mola kwa kutuwezesha kuwepo hapa. Jambo la pili, nimshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuniwezesha na kunituma tena Bunda kuwatumikia wana Bunda. Shekhe wa mkoa Shekhe Mshabaha, hii leo ni mimi na bahati ya kushiriki Maulid hii. Nashiriki leo ni ya 4 katika historia ya maisha yangu, na mara ya mwisho kabla ya kuja huku nilikuwa nafanya harambee ya kujenga madrasa kule wilaya jirani ya Kyela, nilimwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, na tulichanga kama milioni 11 na kitu kidogo. Sasa na hii Maulid lengo lake ilikuwa pia kufanya shughuli za maendeleo kwa ajili ya Waislamu. Kabla sijasahau kusema ya kwangu, na sisi serikali tutashiriki katika siku hiyo, tutaambatana na Mheshimiwa mbunge na wadau wote, na ni vizuri mkatushirikisha vizuri ili na wengine ni watafute,
Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar!
kwa sababu wengine ni mimi nikiwaita nitawaita kimamlaka, hata kama hawataki kuja watakuja. Kwa hiyo watasema chochote ili mambo yote yaweze kwenda. Baada kusema hayo, sijui niseme nini. Siku ya kwanza ukiwa mgeni, binti siku ya kwanza akiolewa huwa haoshi vyombo, hapiki. Sasa nikisema mengi atasema vipi huyu bwana mgeni, sijamkaribisha vizuri. Lakini meya ametukaribisha vizuri wa halmashauri yetu na mheshimiwa diwani wa kata. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini niseme machache. Jambo la kwanza ambalo nataka ni washauri, kuna watoto bado ambao hawajaripoti shuleni, na hapa wanawezekana wapo kwa hapa Bunda mjini, watoto wengi bado hawajaripoti. Nimepita kwenye ziara baadhi ya shule unakuta watoto 40, watoto 63, watoto 24. Chonde chonde, naombeni sana, Watoto wetu wakaripoti shuleni wa kidato cha kwanza ambao wamechaguliwa mwaka huu, na Mheshimiwa Rais Mama Samia amejenga madarasa kwa ajili ya watoto wetu kusoma. Kwa hiyo niwaombe sana, na nimeelekeza kuanzia Jumatatu ambao hawapo, serikali ianze kutafuta wazazi wao, watoto wako wapi, na watatafuta kwa namna fulani ambayo sio nzuri sana. Kwa hiyo niwaombe tu, kama una mtoto nyumbani hajaenda shule, akaripoti, hata kama hana uniform, afike shuleni, aingie darasani, uniform tutatafuta baadaye. Hili ni la muhimu sana. Jambo la pili ni suala la ukatili dhidi ya watoto na ukatili dhidi ya kina mama. Watoto namaanisha watoto wa kike na wa kiume. Shehe ya Msabaha, hili lazima tuliseme. Kuna ukatili mbaya sana unafanyika dhidi ya watoto siku hizi. Zamani tulikuwa tunapambana sana kuwakinga watoto wa kike, lakini siku hizi watoto wa kiume wameingia katika hatari zaidi hata kuliko wa kike, na kwa sababu hatuwakagui, kwa hiyo mpaka tukumbuke wameshaathirika zaidi. Kwa hiyo niwaombe wazazi tukae vizuri na watoto na tuwaulize mambo mbalimbali ya maisha yao, nini kinaendelea. Sheikh Msabaha, juzi kuna mtu nilimkamata, mtoto tu wa umri wa mtu mzima karibia miaka, ni mtoto wa miaka kama 16. Alikuwa anafanyia vitu vibaya watoto wenzake. Alikuwa anatumia simu hizi ili kucheza game lazima amfanyie mtu kitu kibaya, mtoto mwingine. Aliharibu watoto karibia 10 na kitu. Kwa hiyo nasema hili nilisema, sio zuri kulisema, lakini tusipolisema hakuna wa kulisema. Na tukisema haipo tutakuwa tunakosea. Tunakosea Mwenyezi Mungu. Jambo hili lipo kwenye jamii zetu. Kwa hiyo niwaombe sana ili tukaliangalie watoto wa kike na watoto wa kiume ili wawe salama. Najua siku hizi wazazi tuna changamoto. Changamoto tulionayo, badala ya kukaa na watoto huwa tunarudi nyumbani, labda tumechangamka, kuna nafasi ya kuuliza mtoto, lakini ukichangamka mnaelewa maana yake. Wengine badala ya kurudi nyumbani unaangalia TV kwa jirani au kwenye maeneo mengine. Hatuna muda wa kujadili na watoto wetu. Kwa hiyo hili ni muhimu, na watoto ni waombe, ukifanyiwa jambo baya jitahidi kuripoti kwa baba na mama nyumbani, usikae nalo, ni jambo kwa ajili ya usalama wa taifa letu. Sheikh Msabaha na mashehe wengine, jambo lingine ambalo ni muhimu kulisemea ni suala la ulinzi na usalama. Hapa mjini kuna wizi mdogo mdogo umejitokeza na kuiba TV na kuvunja vunja kwenye maeneo. Niwaombe tushirikiane kama timu moja. Akiiba leo, kama ni mwanao ameiba, maana yake akimaliza kwako ataenda kwa jirani, au akimaliza kule kwa majirani ataenda atarudi nyumbani. Sasa basi tutoe na elimu vizuri ili ulinzi na usalama uimarike. Sisi sote ni ndugu, Wakristo, Waislamu. Niwaombe tuiombee amani nchi yetu, tumwombee Mheshimiwa Rais aweze kutumikia nchi yetu vizuri na kama anavyoendelea hivi sasa. Nchi imekuwa tulivu ni kwa sababu ya imani na sala na maombi yenu kwa Mheshimiwa Rais na kwa nchi yetu. Na nchi ambayo haina amani, hatutakaa hapa tunapiga maulidi, haiwezekani. Kwa hiyo hili limewezekana kwa sababu ya historia na utamaduni wa nchi yetu wa kuheshimu imani na dini mbalimbali. Mimi kama kiongozi wa serikali hapa nitaziheshimu na nitasimamia haki kwa wote.
Jambo lingine la mwisho kulisemea ni swala la elimu. Nilikuwa napitia matokeo ya shule zetu za sekondari. Bunda tuko taabani kabisa. Nilikuwa naangalia shule moja ya Sanzira. Nimeangalia division 1 sijui zilikuwa kama 5, 2 sijui zilikuwa ngapi, lakini division 4 na 0 ziko 100 karibia na 80. Asilimia 81 ya watoto wamepata division 4 na 0. Maana yake ni kwamba watoto wa Bunda zaidi ya asilimia 80 wanabaki hapa nyumbani baada ya kumaliza kidato cha nne. Hii ina madhara sana kwenye jamii. Madhara yake mojawapo ni kwamba hawatakula mkate wa taifa, watakuwepo tu humu. Duniani kote elimu ndio inayokuwezesha wewe kutembea kwenda mahali pengine. Mimi niko hapa kwa sababu nimeenda shule, wala nisingekuwepo hapa. Shehe yule aliyepiga Qurani hapa zetu yuko hapa kwa sababu alienda shule kusoma elimu ya dini na elimu ya dunia ameisoma. Kwa hiyo tunayo changamoto. Elimu inamwezesha, kwa mfano, mtoto akifika tu angalau chuo kikuu, atakaenda Dar es Salaam atabaki Dar es Salaam kutafuta fursa. Alienda chuo kikuu SUA atatafuta maisha mengine huko huko. Alienda Mwanza naye atatafuta huko huko. Alienda labda chuo kikuu Arusha anaweza akatafuta maisha huko huko badala ya kurudi Bunda. Kwa elimu inamwezesha, kwa Kijita wanasema ile social mobility, uwezo wa kutembea na kuishi mahali pengine. Anaweza akaenda akaishi akatafuta maisha Kenya akapambana. Lakini sasa wa kwetu akiwa amesoma shule ya msingi Nyabeu, amesoma kata ya Nyabeu, alafu akapata division 4 au 0, akabaki pale nyumbani, hana mahali pa kwenda zaidi, anaajiriwa na mvuta kokoro apate 200 300, ndio maisha yake. Akikuona akiwaangalia hapa anasema we kila siku anapiga mzinga bana, hebu nitoe kidogo. Kwa hiyo mimi na wenzangu kwenye serikali tumekubaliana sasa tukaze angalau division 1, 2 na 3 zifike asilimia 80, hizo zingine kidogo zibaki. Sasa ili tufanikiwe, lazima ninyi mtupe ushirikiano. Kwanza lazima mbane watoto nyumbani, si tukibana kule shuleni na ninyi mtusaidie kubana. Na pia ni muhimu watoto wetu wanaenda shuleni na njaa asubuhi, hawali chakula. Kuna ambaye hajapata chakula saizi hapa? Tumepata kitu kidogo. Maana yake ni kwamba watoto wetu wanatoka asubuhi mpaka saa 9:30 hajapata nini? Chakula shuleni. Hiyo akili haiwezi kuingia kitu chochote. Tumbo lenye njaa, akili nayo ina njaa zaidi. Kwa hiyo niombe wazazi tushirikiane, tuanze utaratibu wa chakula shuleni ili tuweze kuwasaidia watoto wetu na kuwahamasisha kusoma. Hili la elimu, ndugu zangu, ni muhimu. Hata kwenye vitabu vitakatifu imesema, kwenye Biblia na kwenye Qurani tukufu imesema. Lakini maana yake kama wanabunda tunaandaa wagonjwa badala ya kuandaa wataalamu. Mtoto kwa sababu asubuhi lazima ajala chochote, ataumwa ulcers, na mnafahamu kama hujala siku nzima wewe harufu inatoka mdomoni kwako, maana yake asidi inachoma kule ndani, inatoka wapi? Inatoka nje. Kwa hiyo hii inaumiza, lakini wa kuiweza ni sisi, na lazima tuambiane ukweli, na hili ni la upendo. Huku kuna shida moja, mimi nikiwa na uwezo kumpa mwanangu 500 kwa siku, mwingine hana, mimi mwenye uwezo kumpa 500 nasema hamna haja ya kuwa na chakula shuleni, mimi sina muda ya kwangu.
Ile kula chakula shuleni pia ni mahusiano, inajenga mshikamano. Kwa hiyo niwaombe kwenye hili tushirikiane pamoja na mashehe ambao mko hapa, Shehe Sabaha, shehe wa mkoa, basi kwenye misikiti yote basi kaka kasoma kawe kanapita kidogo, labda nyoyo zetu zitalainika na watoto wetu watakula, kwa sababu mimi naamini hata chakula ni ibada pia. Mimi niko na askofu wangu moja anasema watu wenye njaa hawezi kumwabudu Mungu, hawezi kumwabudu Mungu. Mimi naamini mpaka kesho, ukiwa na njaa huwezi kuabudu. Kwa hiyo ili la chakula shuleni tupambane nalo. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kuwashukuru wote, shehe wa mkoa, wageni kutoka Shinyanga, Mwanza na wanazuoni ambao mko hapa. Tofauti ya wanazuoni wa Kiislamu na Wakristo ni kwamba wanazuoni wa Kiislamu huwa wakijua mambo wanayajua kweli kweli. Mimi na mzee Maboto tunaweza tunaenda kanisani, lakini tukitafuta aya kwenye Biblia hata tukumbuki inatoka wapi. Hata Biblia ukuta hatujawahi kushika, tuna wiki, tuna mwaka, miaka miwili. Hii ndio tofauti kubwa sana, na mimi niwapongeze kwa hiyo elimu ya dini na tuimarishe, itatusaidia sana katika kujenga wilaya hii ya Bunda. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mashaallah.
Asanteni sana.
Mashaallah. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Shukran sana. Mungu akubariki inshallah. Karibu Bunda inshallah. Asante sana. Shukran, shukran, shukran.